Ambaye ninaliongoza kanisa la CEPAC Baraka Goma, katika mji wa Goma. Na shukrani zangu ni kuona namna Mungu ameita watu wake wakubwa kwa wadogo, na katika kuwaita amewapa vipawa mbalimbali, na kati ya vipawa hivyo ni uimbaji. Amewapa vijana hawa wa binti na wavulana kazi ya kuimba, na hii kazi si kwa bure, ni kwa agizo la Mungu ambalo amesema kwamba enendeni ulimwenguni mwote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, huku mkiwabatiza kwa jina la Bwana, la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, linalopatikana katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura 28 mstari wake wa 19. Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Waimbaji hawa ni waimbaji ambao Mungu amepatia kile kipawa cha kuimba ili wafikishe habari njema ya wokovu kwa watu wote. Si nyimbo za kujifurahisha, lakini nyimbo za kuhubiri habari njema. Kwa hivi basi, wateule wa Mungu, mzipokee hizi nyimbo na kuyashika yote ambayo yanakuwa katikati ya hizo nyimbo, ili kwamba Mungu ajipatie matunda, na tena siku moja mtafika mbinguni kufuatana na mwito wenu mtakaokubali baada ya kusikia nyimbo hizi. Mfurahie hizi nyimbo, muzipende na ziwe na maana kwenu, na wale ambao wamepata mwito wa kufanya hii kazi wasikie kubarikiwa nao wakati watapata watu wa kuwasikia na kushika yale ambayo walisema katika maneno yao ya nyimbo. Hivi ninawatakia wote wasikilizaji wote amani na baraka, nawatakia kusikia na kushika neno la Mungu ambalo liko katika maneno, na siku moja tena tutakuwa pamoja nanyi mbinguni. Mungu abariki wasikilizaji wote, abariki waimbaji wote kwa jina la Bwana. Amen.